Katika kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote, tutazindua rasmi mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote kwa awamu ya majaribio, tukianza na wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Gharama za matibabu kwa makundi haya zitabebwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Vile vile, serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu na vipimo vya kibingwa kwa wananchi wasio na uwezo kwa magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo saratani, figo, moyo, sukari, mifupa na mishipa ya fahamu. Haya ndiyo magonjwa yenye gharama kubwa ambayo wananchi wasio na uwezo wamekuwa wakishindwa kumudu gharama zake. Ili kuimarisha huduma za afya, serikali itaajiri wahudumu wa afya wapya 5,000 ndani ya siku 100, 5,000 wakiwemo wauguzi na wakunga ili kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto. Jambo jingine, tutapiga marufuku, ndugu wananchi, tutapiga marufuku hospitali yoyote nchini kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa. Kuzuia CCM oye! Haya, tutapiga marufuku kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa na ndugu zao, hata kama gharama za matibabu aliyopatiwa marehemu hazijalipwa. Tutakuja na mfumo mwingine. Tutakuja na mfumo wa kuhakikisha jamaa wa marehemu wanalipa gharama, lakini sio kuzuia miili ya watu waliotangulia mbele za haki. Na kushukuru sana mgombea mwenza, asante sana. CCM oye! Ndugu wananchi, uchaguzi huu sio tu wa kuchagua viongozi, ni wa kuchagua kuendeleza safari yetu ya kuinua hali ya maisha ya Watanzania wote na kuimarisha ustawi wa jamii. Na ni fursa ya kuchagua kuendeleza maono ya kujenga Tanzania imara yenye ustawi na inayojitegemea. Chama cha Mapinduzi kinakuja kwenu kuomba tena ridhaa na dhamana ya kuiongoza serikali na taifa la Tanzania. Tunakuja tena kutokana na sababu mbili kubwa. Kwanza, tumefanya vyema na tumefanikiwa katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025. Lakini la pili, CCM tunaamini katika uwezo wetu katika kulitumikia taifa letu. Ndugu wananchi, leo tunaanza rasmi kampeni. Mimi na mgombea mwenza tutazunguka kila pahala ndani ya nchi yetu kuwaeleza wananchi yale tunayokusudia kuyafanya. Niwatake wagombea na viongozi wote wa CCM, twendeni kwa wananchi, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, tukaeleze kazi iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi na yale ambayo CCM imepanga kuyafanya miaka 5 ijayo, ili wananchi watupe ridhaa ya kwenda kuyatekeleza. Wananchi ni waombe tujitokeze kwa wingi kusikiliza sera na mipango ya Chama cha Mapinduzi ili mfanye maamuzi sahihi ya kuchagua wagombea wa nafasi za urais, wabunge na madiwani. Safari yetu inaendelea na nguvu yetu iko katika umoja wetu, amani yetu na mshikamano wetu chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Oktoba, Oktoba, tunatiki kwa chama gani? Ndugu zangu wananchi, wana CCM, ninawashukuru sana tena sana kwa kujitokeza leo kwa wingi huu. Asanteni sana. Kazi na utu, kazi na utu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana. Ninawashukuru pia Kwa kuridhia pendekezo la mgombea mwenza ndugu yetu Balozi Emmanuel John Nchimbi. Na kabla sijaendelea, naomba nimkaribishe aweze kuwasalimia. Mgombea mwenza, karibu.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu wa chama chetu na serikali, viongozi wakuu mlioko sasa, wajumbe wa kamati kuu, ndugu viongozi wote mlioko hapa. Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wa chama chetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa salamu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme neno moja tu. Niko tayari, niko timamu kutekeleza maelekezo yako na ya chama chetu, kutafuta ushindi wa chama chetu na baadaye kufanya kazi kwa juhudi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nakushukuru mwenyekiti.
Na kushukuru sana mgombea mwenza, asante sana. CCM oye! Ndugu wananchi, uchaguzi katika suala la demokrasia, amani na utengamano, kupitia falsafa ya R4 tulihakikisha taifa linaendelea kuwa na heshima ndani ya bara la Afrika na duniani kwa kutunza amani na utulivu. Na ripoti ya Global Peace Index ya mwaka huu 2025 inaonyesha kuwa Tanzania inaongoza kwa viwango vya amani ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki. Jambo la muhimu jingine la kujivunia ni kwamba tumeweza kuimarisha muungano wetu, kulinda uhuru na kulinda mapinduzi ya Zanzibar na kudumisha umoja, amani na utulivu nchini. Hizi ndizo tunu zetu na ni msingi wa maendeleo katika taifa letu. Ndugu wananchi, mtakumbuka tulikuwa na changamoto kubwa ya uhuru wa vyombo vya habari nchini. Serikali ilifanya kila lililowezekana kuhakikisha uhuru wa habari unaimarika kwa kuweka wazi utashi wa kisiasa na misingi ya kisheria. Tumefanya mabadiliko ya sheria ya habari ya mwaka 2016. Tuliondoa kifungo kwa magazeti yaliyokuwa yamefungiwa kuchapishwa au kuchapisha habari kama Mawio, Mwanahalisi na Tanzania Daima. Serikali ya awamu ya sita imetoa jumla ya leseni 1068 kwa magazeti na majarida 356, redio 247, television 68, redio na TV za mtandaoni 325 na blogi 72. Na huo ndio uhuru wa habari. Nadhani mnaona yanayoandikwa huko bila kuleta shida au kuleta mfarakano ndani ya nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan, leo ni siku muhimu sana katika kalenda ya taifa letu. Ni siku muhimu katika safari ya Chama cha Mapinduzi ya kusaka ushindi na kukamata dola kama ilivyo azma na kanuni ya chama chetu. Ndugu mwenyekiti, ndugu viongozi wote mlioko hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ulitunasihi ukatuelekeza tujipange vizuri kwa ajili ya kampeni zetu na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchaguzi unaendeshwa kwa njia ya amani, unaendeshwa kwa haki na unaendeshwa kwa staha. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, umati huu mkubwa wa wana CCM umejitokeza kudhihirisha kwamba tunawasha moto. Leo tunawasha moto wana CCM, na moto ambao baada ya uzinduzi wa kampeni hii utaenea mikoani nchini kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka kukuhakikishia kwamba tumefanya maandalizi ya kutosha hapa Dar es Salaam ambapo ndipo tunaanza uzinduzi, lakini mikoani tumefanya maandalizi ya kutosha. Wakati wote Mheshimiwa Mwenyekiti, ulituhimiza tufanye kampeni za kistaarabu, na sisi Chama cha Mapinduzi tuko tayari.
Na leo tunaonyesha uongozi kwa kazi hiyo. Umati huu uliojitokeza hapa unadhihirisha kwamba sisi wana CCM tumedhamiria, tunamaanisha kwamba tunakwenda kuisaka dola.
Vile vile katika kipindi hiki cha wa kwanza amesimamia vizuri mahusiano na madhehebu ya dini na kujawa na migogoro ya kidini kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Maana miaka yangu mimi ilikuwa usiseme. Anathamini sana haki za watu, ndio maana ameanzisha tume ya haki jinai ili kuja na mapendekezo ya namna ya kuboresha mfumo wa utoaji haki nchini. Kuthamini kwake haki za binadamu bila shaka ndiko kulikopelekea kauli mbiu ya ilani ya CCM ya mwaka huu, kazi na utu. Tufanye kwa bidii, kwa juhudi na maarifa, tukizingatia tu haki, basi sio tu haki bali na utu wa mtu. Tukimpa fursa ya kutekeleza kauli mbiu hii, sina shaka kwa maendeleo, haki na amani nchini itaimarika zaidi.